Kiwanda cha burudani hususan Bongo Flavour kimezidi kutanua mabawa yake na kuzidi kupaa kwenda mbali zaidi, huku pia fikra za wahusika ambao kwa namna moja ama nyingine ndio wamekuwa wakifanya zaidi ama wakifanya tasnia hiyo ya Bongo Flavour kuwa sehemu ya kazi yao, wakibadilisha pia mitizamo yao na kufanya kazi hiyo kuwa njema na yenye baraka kubwa sana kwa upande wao. Wengi tunafahamu kinachoendelea katika Bongo Flavour saizi kwamba si muziki tu na si kwamba watu wanafanya kwa mapenzi yao peke yao, lakini pia imekuwa ni sehemu ya ajira na kazi kwao. Harmonize amekuja kuwafahamisha watu na kuwajulisha wazi kwamba kuwa katika tasnia moja, kufanya aina moja ya muziki haimaanishi kuwa mna uadui ama kuna ugomvi wa kupita kawaida. Hii inakuja kipindi ambacho timu nyingi zimekuwa zikiibuka na kutengeneza chuki baina ya mashabiki pamoja na wafuasi wa muziki wa Bongo Flavour, hususan wale wanaowafuatilia baadhi ya wasanii. Harmonize amekuja kukata mzizi wa fitina na kuweka wazi kwamba hakuna umuhimu wa kuwa na beef za kudumu, hakuna umuhimu wa kuwa na magomvi ya kudumu, hakuna umuhimu wa kuwa na chuki kati ya msanii mmoja na mwingine, jambo lililokuja kuleta mtazamo mpya kabisa na mwelekeo mpya wa tasnia ya muziki wa Bongo Flavour. Usiku wa kuamkia jana na leo pia, habari kubwa inayoenea ni juu ya Harmonize kutamka wazi kuhusiana na ALIKIBA. Katamka nini? Kasema nini juu ya Ali Salehe Kiba? Na mbali na kuimbiwa tu, je, kuna kitu gani kinachokuja mbeleni tunachokitarajia kati ya Harmonize pamoja na Ali Salehe Kiba? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujulisha kinagaubaga na uhalisia juu ya kile ambacho Harmonize amekitamka na ujio wa jambo zito baina yake yeye na ALIKIBA. Naamini hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na unaendelea vema kabisa na shughuli zako mbalimbali za kujenga taifa lako. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umeungana moja kwa moja na wanafamilia na ulimwengu mzima wa Hatua TV popote pale utakapo kuwepo. Yes, Harmonize bwana amekuja kumake headline sana mara baada ya ujumbe ambao aliuweka katika Insta story yake ukielezea namna ambavyo yeye anaishi vema ama ametambua nafasi ya legend na kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye hana bifu na mtu awaye yeyote yule. Na hii si mara ya kwanza, kwa sababu Harmonize amezungumza mara nyingi sana kwamba haoni sababu ya sisi kuendelea kushindana ndani ya nchi, badala yake tuende kimataifa zaidi. Na mara baada ya kupiga picha pamoja na yeye na King Ali Salehe Kiba ilikuja kuzua mjadala mkubwa sana, wengi wakiuliza imekuwaje, nini kinaendelea na stuff kama hizo. Lakini Harmonize akaweka wazi kwamba hafikirii kuwa na utofauti na ALIKIBA, na ndio maana ametoa support kwa yeye pamoja na mashabiki wote wa Konde Music Worldwide kwenda kutoa support kwa msanii Ali Salehe Kiba. Hii inakuja kutupa picha ya moja kwa moja kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kuviheshimu ni hisia za mtu. Sasa Harmonize amekuja kuweka wazi, alikuwa akisikiliza wimbo wa Ali Salehe Kiba jina Utu akiwa kwenye yacht moja matata kabisa na mpenzi wake Brianna, wakila raha na kufurahi hapa na pale, na akaandika kitu kimoja kwamba someone tell the legend King Kiba he must sing at my engagement night this dope song.
Aliweka wazi ngoma ambayo inaitwa Utu, na alizungumza wazi kwamba kama itampendeza ALIKIBA basi aje aimbe katika siku yake ya kutambulisha ama kumvisha pete ya uchumba mpenzi wake. Lakini hakuishia hapo, bado akaja akaendelea na huo huo wimbo akasema, this one is so pure music, so deep in this one, akisema hii ni muziki halisi kabisa na niko very deep na muziki huu, huku akielezea dhahiri ni kwa namna gani amefurahishwa ama amependezwa sana na wimbo huo wa Utu kutoka kwa ALIKIBA. Lakini hakuishia hapo, bado aliendelea kueleza ni kwa namna gani Utu imekuwa ni ngoma ambayo yeye anaikubali na kuifuatilia kupita kawaida. Sasa hii inakuja kutupa picha kwamba kumbe hakuna haja ya kuendeleza utofauti, hakuna haja ya kuendeleza ugumu, hakuna haja ya kuendeleza beef kati ya Harmonize pamoja na Ali Salehe Kiba. Hawa watu wako pamoja and they are very good. Kitu ambacho wengi tunatakiwa kujifunza ni kwamba hivi karibuni Harmonize ameachia wimbo wake mpya kabisa unaoitwa Mwaka Wangu, huku akieleza mambo mengi sana humu ndani kwa mtu yeyote ambaye unafahamu ni mpambanaji, ni mtu ambaye unatafuta riziki yako kwa namna moja ama nyingine, kwamba huu mwaka unaweza usiishe ukawa umefikia malengo fulani, ukawa umefikia yale malengo uliokuwa umejiwekea na kufanya uwe sehemu yako kubwa kabisa ya mafanikio. Ni mwaka ambao Harmonize anaamini kila mmoja wetu endapo atajituma na kufanya vitu kwa nguvu zaidi, basi atatusua. Hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa humble, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa mwema, na kuna umuhimu mkubwa sana wa kushirikiana na ndugu, jamaa na rafiki ili kuweza kupeleka mbali zaidi muziki wetu, lakini pia kufanya mataifa mengine ya jirani ya upende muziki wetu. Moja kati ya vitu ambavyo tunafeli sana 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 kama Watanzania ni kutengeneza beef na kutengeneza hizi teams zisizokuwa na maana ambazo ALIKIBA kwa sasa amesema hana muda nao tena, ambazo amesema kwa namna moja ama nyingine hafikirii kuzikuza. Na Harmonize kazungumza wazi kwamba hana utofauti na mtu yoyote na anamuomba ALIKIBA aje aimbe siku ya kumvisha pete mpenzi wake. Na hii inakuja kutupa picha kwamba mapenzi saizi ni moto moto kati ya Harmonize pamoja na mwanadada Brianna ambaye wengi tunajua kabisa ndiye mpenzi wake kwa sasa, japo sintofahamu ilijitokeza hapo kati na watu wakataka kuchukua kuteka advantage juu ya sintofahamu hiyo, lakini Harmonize amekuja kutujulisha na kutuweka wazi kwamba hiyo haitokuwepo na kinachoendelea saizi ni mahaba mazito kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, wewe unazungumziaje maamuzi ya Harmonize? Je, ALIKIBA atakubali kuja kutumbuiza katika tafrija yake ya kumvisha pete mpenzi wake? Mimi sifahamu, wewe acha comment yako hapo. Katika ulimwengu wa comment ndiyo sehemu yako sahihi ya wewe kujidai kabisa. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia, na hii itakufanya kuwa mwanafamilia moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Chao.